Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amewatembelea wananchi wa maeneo ya visiwa vya Unguja na kuongea nao kuhusu namna watakavyoshirikiana katika kutatua migogoro ya ardhi baina yao na vikosi vya jeshi. Akiwa kisiwani humo, Mheshimiwa Waziri Stergomena Lawrence Tax alipata fursa ya kutembelea maeneo ya Unguja Ukuu, Kikungwi, Binguni, Ubago na Dunga, yote kutoka wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Na ndipo ukawadia wasaa Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Lawrence Tax kusikiliza kero za wananchi. Mambo yalikuwa namna hii.
Kwa hiyo unaposema kwamba wachukue eneo lao la zamani unamaanishaje?
Kwamba wao ile eneo la zamani lao lipo ambao ndio wanaendelea na taratibu zao za mazoezi, na kama siku wafanya mazoezi kwa mara nyingi kuna kutokezea huwa wanatoa taarifa kwamba kesho tutafanya zoezi kama siku mbili siku tatu, watu huko hawaji, wanaendelea ikawa mwezi leo wakishamaliza tukaona wanatoka juzi hapa data au shakwenda zao wale watu warejea kwenda makondeni mwao.
Baada ya kuwasikiliza wananchi, Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax naye akatoa maelekezo.
Haya, na sisi hatutaki mnune hata kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema nikiwa kule kwamba wa viongozi wenu walileta hili swala wakalielezea vizuri kwa uchungu mkubwa wakati tukiwa bungeni. Kwa hiyo baada ya kulielezea kwa uchungu mkubwa nikasema nitakuja nije nione kinachoendelea, alafu baada ya kuona kinachoendelea kwa pamoja wananchi na sisi tuone tunalitatua namna gani. Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa. Kwa hiyo tutaangalia, nimewasikiliza nyinyi, mna maelezo yenu, sisi tuna maelezo yetu. Unaweza ukasema eneo lenu hili, sisi tukasema mbona eneo letu linakwenda huku, lakini yote haya tutayaangalia kwa pamoja kwa kuangalia uhalisia, sisi tunahitaji nini ili kufanya kazi yetu na kuimarisha ulinzi, lakini na nyinyi wananchi mnahitaji nini ili na nyinyi muweze kuishi. Kwa hiyo tutaangalia yote hayo. Baada ya kuiangalia, basi tutakuja na mwafaka ambao utakuwa unaangalia maslahi ya wananchi, lakini pia unaangalia na mahitaji yetu. Sasa cha kuwaomba tu pale tutakapofikia mwafaka, hatufanyi sisi maamuzi hivyo tu, tunaongea, tunawashirikisha wananchi. Tukishafikia mwafaka, basi na nyinyi tutaomba mtoe ushirikiano ni kwamba haya ndio tumekubaliana, nyinyi wenyewe ambao mko hapa na mtakokuwa sehemu ya mazungumzo, mnaenda kuyasimamia yale ambayo tumekubaliana.
Aidha, Mheshimiwa Waziri alielezea dhamira yake ya dhati kwa kushirikiana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupima maeneo yote, kufanya tathmini pamoja na kulipa fidia. Lengo ni kuhakikisha kuwa swala hili linapatiwa ufumbuzi wa kudumu bila kuathiri ustawi wa wananchi wa maeneo hayo.
Waheshimiwa wabunge, alafu tuchakate kila kitu tuone tunakwenda namna gani. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais hapa ameshateua timu na sisi tuna timu yetu, tunaangalia maeneo mbalimbali kuona kwamba tunatatua huu mgogoro namna gani. Kwa hiyo viongozi wote, sio waziri tu, mpaka viongozi wa ngazi za juu wanaelewa hizi changamoto na wanazifanyia kazi. Kwa hiyo tujipe tu moyo kidogo, madam bado mpo, tujipe moyo tuweze kulitatua, tupate tunaita nini, suluhisho ya kudumu. Sawa. Haya, nawashukuruni.
Nasema nakushukuru sana.
Haya, na washukuru viongozi wenu, maanake wanawapigania kweli.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao ya jamii kwa jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia waweza kuzipata taarifa hizi kwenye website yetu www.modans.go.tz.